Kuna bifu inaendelea katika tasnia ya hip hop hapa nchini Tanzania na inahusu wana hip hop wawili mahiri kabisa, Nikki Mbishi pamoja na P The MC. Na bifu hii ilianza baada ya Nikki Mbishi kuwa amemchana P The MC katika wimbo wake uitwao Straight Outta Gamboshi, ambapo kwenye mashairi anasema mnataka lugha, this how the grammars go, switcher zaidi ya switcher baba, badala ya featuring nyie mnamuomba picha Casper, feature passport unaaibisha taifa Rasta. Kwa hiyo huu ni mstari ambao amemlenga P The MC, na nikukumbushe ni hivi, mwaka jana ilikuwa katikati ya mwaka 2019, P The MC wakazi na wasanii wengine walikwenda Afrika Kusini katika kile ambacho kiliandaliwa na ama katika tamasha lililoandaliwa na Castle Lite ambapo liliitwa Castle Lite Unlocks. Lilifanyika South Africa na hapa pia Tanzania. Joh Makini ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo pia katika tamasha hilo. Kwa hiyo P The MC alikwenda South Africa, na alipokwenda South Africa yeye vile vile aliweza kukutana na Cassper Nyovest ambaye pia alikuwepo katika hilo tamasha na wakapiga picha. Kwa hiyo Nikki Mbishi amemdiss P The MC katika Straight Outta Gamboshi kwamba badala ya featuring ninyi mnamuomba picha Cassper, na kwamba aifiche passport yake kwa sababu anaibisha taifa. Sasa P The MC hajachukulia poa hilo, ameamua kuachia diss track nzima kwa ajili ya kumjibu Nikki Mbishi, na wimbo wake ameuita Futi Sita, akisema ni Nikki Mbishi diss. Sasa nitakusomea baadhi ya mashairi ambayo yanapatikana katika hiyo diss track ya P The MC kwake Nikki Mbishi. Anasema, I am the best rapper alive, nobody can diss me, especially in this country. Hapa ameanza mwanzoni kwamba yeye ni rapper bora hapa Tanzania, hakuna mtu ambaye anaweza kumdiss. Anaanza kusema, nimesikiliza ngoma man, your rap is too fake. Malalamiko mengi is what you can do best. Kwamba ni mtu ambaye analalamika sana, hicho pekee ndo anachoweza kukifanya. Eti show unaweka pending, pending for what? Kila ukipewa unaboronga, you ain't ready for that. Eti my brother fulani wanajaribu kukumanage, mi naonea huruma, pesa zao wanazidamage. We change names but we don't see your game changing. Kuto uko busy kujipachika the names trending. Hapa anamaanisha kwamba Nikki amekuwa ni mtu wa kujiita majina mbalimbali. Anajiita Unju, ana majina mengi sana. Kwa mujibu wa P The MC ni kwamba Nikki Mbishi amekuwa akibadilisha majina kutokana na majina yanayo trend. Kwa mfano sasa hivi kinacho trend si ni COVID-19, kwa hiyo anaweza akajiita tu COVID-19, ndicho anachomaanisha. Una ngoma na Khaligraph, Vanessa na Kolo, but still you're not coming up, ndio kwanza una go low, unatapatapa, unapapasa pa kupenya, umedata hadi una rap kama rapa Kikenya. Kunishinda dharau ka kudundwa na gay, bora ni rap nikaigize kama Kanumba na Ray. Hapa anamaanisha kwamba yeye akimshinda, yani Nikki Mbishi akimshinda P The MC ni dharau kama vile kupigwa na mwanaume ambaye sio riziki. Kwanza, kwa ngoma gani uliomdisi Kimbunga na Nay? Labda hiyo ngoma maproducer wawe Dunga na Dre. Huna kovu hata moja, mchicha wali nazi, eti unajigea usoja kwenye vita ya Bengazi. Hapa amemaanisha kwamba Nikki Mbishi ana wimbo ambao amewashirikisha K, amemshirikisha K wa Mapacha itwayo Vita ya Bengazi. Sasa P The MC anamwambia kwamba wewe hauna kovu hata moja, mchicha wali nazi, eti unajigea usoja kwenye vita ya Bengazi. Unju hakuwaga boya, unaaibisha kizazi. Kwa mujibu wa historia, Unju ni mtu aliyekuwa na historia kubwa sana maeneo ya Bagamoyo kule. Eti King kwenye freestyle, you never hold the title, ulishikwa ukatandikwa ukapelekwa home na Sajo. Wanazungumzia lile shindano ambalo walishindanishwa, ilikuwa ni ya Fiesta ama ya Clouds, ambapo Sajo ndo alishinda katika finali na Nikki Mbishi akashindwa. You can't rap, you can freestyle, you can't chill. Empty head, where did you put your damn skills? Kwamba hauwezi kurap, hauwezi kufreestyle, hauwezi kutulia. Kichwa chako kitupu, umeweka wapi ujuzi wako? Sasa sijui ni bangi, maana you are not smoking, au ufanyiwe counseling, maana I'm not joking. So anacho kizungumza P The MC hapa, ana question ama anauliza, anatia wasiwasi ujuzi wa leo wa Nikki Mbishi kwamba umepungua. Simama wima haso kutafuta makashi, ila ukitegemea muziki utakufa na stress. Mashabiki mavi wasije wakampoteza best rapper, ila kwangu man you still be the next after. Kwamba yeye anaweza akawa ni rapper bora, lakini bora ni yeye P The MC, na anayefuatia ndo anafuata Nikki Mbishi na wengine. Pole kwako wewe unaelialia mpaka unapewa, na ukipanda jukwani pumba tupu ulivyolewa.
Ushamtukana kila muhusika kwenye tasnia, yaani una laana nyingi, sema tu hujajishtukia. Mi sio kotezi lines man, I'm writing them down. Ila mwanangu naungaunga sana, stop it now. Eti switcha baba picha Casper F. Mashabiki zako wengi ushawaboa ka hujui. Ndio maana kazi zako hata ukitoa hawanunui. Welcome to Gambosh was a work song for life. Now trying to diss a pro in Straight Out of Trash, kwamba anauponda wimbo wake Straight Out Gambosh kwamba ni wimbo mbovu na kwamba unataka kumdisi pro, yani professional, straight out trash, kwamba kutoka katika sehemu ambayo ni takataka kabisa. Nilipoiona kwanza nikashtuka, nani huyu? Ndo wimbo wangu na shuti chupa chini ya mbuyu. That's satanic. Mbona una act kama umepanic? Kwamba ameponda wimbo wa Straight Out Gambosh kwamba video yake imefanyika chini ya mbuyu, kwamba ni jambo la kishetani, na Nikki Mbishi ni kama vile amepanic. Check wale kuvumilia sababu ya kukufahamu sana. Leo alichobaki nacho dogo nidhamu hana. Walishakupa chance ukaplay Jesus. A nigga got a trip to SA, now you're jealous. Kwamba mimi nimepata safari kwenda South Africa na wewe unapata wivu. Kumbe picha na Casper imegusa ma MC. Saa ingekuwa collabo man, singekufa kwa BP. Eti ni muombe Casper collabo, nigga why? Hivi unadhani Casper ni easy kapinda boy? Anamaanisha kwamba kumpata Casper kwa ajili ya collabo sio jambo rahisi kama anavyofikiria ama kama anavyoweza kumpata rapper aitwaye Pinda Boy. And after this, kesho kutwa wala sishangai usiponipa hi tukikutana ukapita dry. Mimi nitakusabai, nitakuambia hi Nick Ego, umevamia kichaka leo, the bad meets evil. Kwamba hapa anachomaanisha hapa ni kwamba Nikki Mbishi amevamia kichaka na mbaya amekutana na muovu, na Bad Meets Evil ni kundi linaloundwa na Eminem pamoja na Royce da 59, kwamba wabaya kweli kweli, mbaya kakutana na muovu. Sasa Nikki Mbishi ni mbaya, lakini sasa leo amekutana na muovu. Na hapa anaendelea, hili ni funzo kwako na kila takataka. Now the good kid trying to be a killer MF. Kwamba P The MC anafahamika kama kijana mpole, mpole sana kikweli. Sasa leo huyu kijana mpole amekuwa kama muuaji. Unajitia mwamba kwa kupewa bichwa kwenye ganja. Sasa ita watu wote waje kukuzika unavyodanja. Wimbo wake unaitwa Futi Sita, kwamba anamzika futi sita, kwa sababu ukiangalia hata cover ni wale jamaa ambao wanazika wakicheza. Sasa anamzika futi sita, na hapa anasema kwamba waita watu wote waje kumzika anavyodanja. Waliokupandisha wale na wote wamekuchoka, wanaokuona mwehu kwenye kila mchongo wanakutosa. Na hapa anaendelea kusema, hivi mtu gani wewe usiochoka kulalama? Yaani manunguniko mengi kama mtoto usiye na mama. Kwa hiyo hayo ndio mashairi yake P The MC katika diss track yake kwa Nikki Mbishi ambayo inaitwa Futi Sita. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni jibu kutoka kwa Nikki Mbishi. Atakuja na diss track full kwa ajili ya kumdiss P The MC, kwa sababu katika Straight Out Gambosh amemchana tu katika mistari michache, na P The MC akawa amejibu kwa track nzima, na wengi sasa wanasubiria kuona kile ambacho Nikki Mbishi atakijibu kutoka katika diss track ya P The MC. Basi ndo hivyo, kama hujasikiliza hii diss track ya P The MC kwenda kwa Nikki Mbishi, sio na shaka nimekuwekea link hapo katika sehemu ya maelezo, yani katika description, i-click na kwenda kusikiliza wewe mwenyewe. Lakini pia kama hujatazama ile video ya wimbo wa Nikki Mbishi Straight Out Gambosh, pia link yake ipo chini katika hiyo sehemu ya description. Sikiliza kwa pamoja na niambie ipi ni kali. By the way, ya Nikki Mbishi yenyewe ni mistari michache, lakini P The MC yeye ni full track, ni diss track kwa ajili ya Nikki Mbishi. Niambie kitu gani ambacho kimekufurahisha katika mashairi yao hapo katika sehemu ya comments. Na kwa ufupi sana labda niseme tu maoni yangu kuhusiana na hili. Diss ama beef ni vitu ambavyo vimezoeleka katika utamaduni wa hip hop. Mara nyingi sana tumeona katika hata hapa hapa Tanzania tumeona wasanii wakijibizana hivi. Na kwa nini watu wamefurahi kuona kwamba P The MC ameamua kureact kwa kutoa ngoma? Kwa sababu hivi karibuni kumekuwepo na ile kasumba ya rappers wa kibongo kujibizana zaidi kupitia mitandao ya kijamii, Twitter na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka Wakazi na Roma walivyokuwa wanajibizana hivi karibuni, Nikki wa pili amekuwa akijibizana na kina Wakazi mara hapa na pale. Kwa hiyo wapenzi wengi wa hip hop wamekuwa hawapendi wakiona kwamba kwa nini tusifanye kile ambacho utamaduni wa hip hop unahitaji. Mtu akikuchana basi ingia kwenye studio mchane na wewe vile vile, sio kujibizana kwenye mitandao ya kijamii, unaona? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi watu wamefurahi sana kuona kwamba P The MC amemjibu Nikki Mbishi kwa kuingia studio na kurekodi diss track nzima, kuliko kama angesikiliza yale mashairi alafu angemchana kupitia Instagram ama kupitia Twitter. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wamefurahi na imechangamka. Ukienda katika page ya P The MC utaona comments nyingi sana, wadau mbalimbali wamefurahi kuona kwamba P The MC amereact kwa kutoa diss track. Na vile vile kinachosubiriwa hapa sasa ni Nikki Mbishi yeye mwenyewe anafahamika uwezo wake, kwa hiyo hii sio vita ndogo. P The MC na Nikki Mbishi ni wote ni waandishi wakali wanoma kweli kweli. Kwa hiyo kama Nikki Mbishi akijibu basi patakuwa patamu zaidi, na wengi wanawishi iwe hivyo.